Bwana, nafikiri leo tupo na bidada ambaye ana historia ambao amepitia yeye, mkasa ambao anajutia matatizo aliyowapata baada ya kutoka au kulala na mbwa wa kizungu. Yawezekana unajiuliza inakuwaje watu wengi wanapitia mikasa hii na mpaka anaweza kulala na mbwa. Bwana, nikusii au nikuombe tu kwa wewe unayefuatilia mkasa huu, utakwenda kumsikiliza huyu dada kisa ni kwa nini alifikiria yeye sasa kuamua kulala na mbwa. Lakini vile vile kwa wewe ambaye unasikiliza kwa mara kwanza, ni kusii usubscribe, lakini ukisha subscribe vile vile kama una binti una dada au ndugu ambaye anakwenda kufanya kazi sehemu ambazo ni kazi za ndani, so vizuri kumpeleka kwa watu ambao huwafahamu. Jifunze kupitia mkasa huu wa dada yetu kilichomkuta mpaka kajikuta analala na mbwa wa kizungu. E bwana dada, habari yako?
Safi.
Habari ya maisha?
Nzuri tu.
Kwanza nikupe pole sana kwa mkasa uliopitia.
Asante.
Kwa mara ya kwanza mtazamaji anayekutazama kwanza angependa kufahamu tu jina lako, lakini vile vile ukishajitambulisha uanze na namna ambavyo maisha yako yalivyoanza mpaka ukafikia huko. Kwanza utaanza na elimu ulivyosoma, lakini shida ambazo umepitia na vitu vingine.
Kwa majina naitwa Aisha Juma. Aisha Juma, nimesoma mpaka kidato cha 4. Na hapa nilipo mpaka saizi sijapata kazi. Na niligoma kuendelea na masomo kwenda huko chuo sijui wapi. Maana nikaona watu wengi sana wanasoma lakini mwisho wa siku wanaishia tu nyumbani. Ila mimi nimefaulu, niko vizuri tu na naweza nikaendelea na shule, lakini mimi nimegoma kuendelea na shule, nataka tu nitafute maisha yangu mimi binafsi. Kwa katika kuhangaika hangaika nikawa na marafiki zangu na wasiliana nao wanitafutie kazi. Nikakutana na rafiki yangu mmoja akaniambia kuna kazi ila haipo hapa ninapoishi mimi, iko Dar. Hakuniambia ni kazi gani, mimi aliniambia tu ni kazi nzuri, maana nikamwona naye yuko vizuri, ana maisha mazuri na ana gari. Ikabidi niende tu, kazi itajulikana huko huko mbele ya safari. Kufika kule akanipeleka sehemu hiyo ya kazi. Kufika sehemu tukaingia kwenye nyumba moja hivi. Akaniambia humu ndo kuna kazi. Kuingia mule nikashangaa ndo ananitambulisha kwa hao watu kwamba jamani, huyu ndo mtu mliokuwa mnamtaka. Nimetoka naye huko Iringa, nimemleta na shida na kazi. Pale pale nimekaa nikashangaa kulikuwa kuna baba, mama na watoto wawili, wa kike na wa kiume, na maana sio ni watoto wao. Tumekaa pale wananitambulisha na nilikuwa nimevaa kinguo fulani hivi kimenitoa vizuri yani.
Nguo gani?
Kilikuwa ni kifupi kama kimini, kigauni kimeishia mapajani huko.
Kipindi hicho kwanza una umri gani?
Nilikuwa na miaka 19.
19, ulikuwa mdogo.
Nilikuwa bado mdogo. Nilikuwa nimetoka tu kumaliza form 4. Baba huyo baba mwenye nyumba sasa akaanza kunikonyeza. Hapo natambulishwa kwamba huyu binti ndo nimemleta atakuwa hivi.
Hebu hapo ina maana hapo ni sebleni.
Tulikuwa sebleni tunakaa ndo natambulishwa sasa kwamba huyu.
Ehe, na walikuwa watu wangapi hapo?
Walikuwa watu wanne na watoto wao na sisi tukawa jumla watu 6. Kwa ndo nikawa natambulishwa pale. Mama kanipokea vizuri, naenda kumsalimia baba lakini akanikonyeza.
Kakukonyeza wapi, mkononi?
Alinikonyeza jichoni na nilikuwa nawasalimia kwa mikono. Kwa kwenye mkono pale kuna kama dole gumba fulani, wanaume mnapenda sana nani hapa kwenye kiganja hapa katika.
Usklabu
Kwa naye akafanya hivyo afu akanikonyeza kwa macho. Watu walikuwa busy hata hawakumuona.
ila ukaelewa.
Mimi nikaelewa japokuwa nilikuwa mtoto lakini niliekonyeza juu. Nikawa na wasiwasi sasa kazi nitakayofanya kama baba mwenye nyumba ndo ameanza hivi. Hiyo kazi nitafanya kweli?
Baba ina maana ulikaa kaa. Baba kwanza alikuwa anafanya kazi gani?
Baba alikuwa na duka. Alikuwa anafanyia duka la kawaida mahitaji tu ya nyumbani, ila duka ni kubwa. Maana nilienda kuonyeshwa hata hiyo sehemu anayofanyia kazi.
Na
Na niliambiwa kwamba nitakuwa naenda siku moja moja.
mama.
Mama ni mama wa nyumbani tu, hana biashara yoyote, ila huwa anatoka tu kama anaenda kwenye vikoba.
Na huwa ashindi mara kwa mara nyumbani.
Na kama majukumu ya labda wewe kuitiwa ufanye kazi ya ndani pale, hasa majukumu ambayo yalikuwa mazito kwao mpaka wewe ukahitajika pale ilikuwa ni nini?
Si unajua matajiri watoto wao wale ni wakishwa, japokuwa wana binti wa kike, ila watoto wao wamewadekeza na wana hela. Kwa pale kazi ni sio nyingi sana, ni kufua tu nguo, kudeki, kupika, hivyo labda na kukuagiza tu sokoni. Sasa wale watoto wao wamewadekeza sana. Ndio maana akaamua kutafuta msaidizi. Basi mimi nikatambulishwa pale. Rafiki yangu akaniacha akaniambia, mimi nilikuwa nakuleta kwenye kazi za ndani, ningekuambia usingekubali. Na mimi kweli nisingekubali.
Kazi za ndani
Siwezi kufanya kazi za ndani kwa sababu nimeshasikia changamoto zao. Basi kabidi nibaki kwa sababu nimeshafika pale na siwezi kurudi nyumbani na nimeshaaga naenda kazini. Nikaachwa pale. Siku ya kwanza hiyo nimeanza kazi. Baba siku ya kwenda kazini alisingizia anaumwa. Mimi najua alisingizia anaumwa.
kwa sababu ambazo uliziona.
Mimi nilimuona tu kwamba huyu ana kitu, sio bure kwamba anaumwa na jana amekuwa mzima leo anakuwa anaumwa. Mama akamwambia tu basi baki nyumbani leo utabaki na huyu, maana watoto na wenyewe wanaenda chuoni, wanashinda chuoni. Kwa tukabaki wawili pale. Akaanza mambo yake ya kunisumbua. Mara ukimaliza kazi sijui nataka maji, ila mimi nitakuwa nimepumzika chumbani, siwezi kuja kukaa hapa sebuleni. Niambia mimi baba siwezi kuja huko chumbani kwa mama.
Ndio bosi
Sawa, lakini sasa kuingia kwenye chumba cha mtu, alafu mimi ni binti.
lakini wewe si ni mdogo mtoto.
Sawa, lakini nikajua tu anachokitaka, lakini kwa sababu nina shida na hela ilibidi tu nifanye hivyo. Ila nikamwambia mama akitukuta utaniweka mimi kwenye sehemu mbaya. Hamna bwana, mama yako saizi arudi.
Ina maana subiri kwanza tutoke. Ina maana kipindi hicho kwanza ulikuwa na miaka 19. Kipindi hicho na maana na imani kabisa ulikuwa umevunja ungo, si ndio?
Miaka 19 nimeshavunja maungo tayari.
Na ulikuwa unajua yale mambo.
Nilikuwa na japokuwa sijawahi fanya. Ila kwenye uso nilivyofundishwa mimi shuleni kwetu huko, maana shuleni vitu kama hivi huwaga wanaviongea. Najua kila kitu kinachohusika na hivyo vitu. Kwa hiyo nilikuwa nimevunja ungo, lakini kila kitu nakijua.
Na ushai kukifanya.
Kufanya sijawahi, nilikuwa bado.
Jamani, mbona mnakuwa waongo?
Anajua sikuaminika ni ngumu sana. Ni ngumu ile.
Au ushai kufanya lakini mara moja.
Mimi sijawahi fanya hicho kitu. Kwa saizi labda ndo nimefanya, lakini huko nyuma sijawahi.
Sasa tunazungumzia toka kabla mzee, tujue mzee alipata matunda yaliyo sahihi.
Huko sijawahi fanya, ndo maana nilikuwa muoga.
Ko hapo tuendelee ni mzee ilikuwaje sasa hapo maji?
Akaniagiza maji. Ilichukua muda sana kumpelekea hayo maji. Akawa naita. Mimi nimekuambia uniletee maji na maana.
Hebu subiri nimkumbushe mtazamaji kitu cha msingi. Mtazamaji, unaposikiliza stori hii, cha kwanza kidogo ni stori ya kusikitisha, japokuwa ni maisha ambayo yapo kwenye jamii na wengi wanayapitia. Kwa hiyo jifunze, lakini vile vile dondosha comment. Yani comment ndio kitu muhimu sana hapo chini ambayo itasababisha ionekane, lakini vile vile unaweza ukasuggest baadhi ya comment ambazo tayari mmoja au mwingine atakuwa ameshadondosha hapo. Unaweza ukasuggest, yani na wewe miongoni mwa kusema comment hii inatakiwa ufanye hivi, kwa maana hapa alipo na matatizo na tumemtembelea. Hii ni kwa sababu yeye ameona kwamba atuite sisi waandishi tuweze kumshauri, lakini vile vile na wewe mtazamaji utakayemtazama utaweza kumtazama ana tatizo alipo, kwa sababu amepitia mazito mengi mpaka huko Oman. Atasimulia story, alitoka Dar es Salaam akaenda mpaka Oman. Ni yapi mazito aliyokutana nayo? Ni mambo mazito kweli kweli. Kwa hiyo hapo kwenye section comment, dondosha comment, lakini vile kwenye subscribe, kuwa member zaidi, basi una subscribe. Lakini vile vile usisahau kulike video kama miongoni mwa appreciate, lakini otherwise na mambo mengine. Unasema maji sasa.
Nikampelekea maji. Nilivyompelekea maji akaanza kunipapasa.
Maji ukampelekea chumbani.
Akaniambia ndio ibidi nimpelekee. Akafunga mlango, akaanza kunishikashika. Kwa mimi nikamwambia baba, hicho unachotaka mimi siwezi kukifanya.
Akaniambia nikiitaka hii kazi
Chaguo.
nichague mama, kuacha kazi au kufanya anachotaka yeye. Kwa mimi sasa nikawa naogopa.